Wa dini kupitia madhehebu yenu na taasisi zake mmeendelea kushirikiana na serikali katika kutoa huduma za kijamii na katika shughuli za maendeleo. Na penye utawala bora pana maendeleo, uwajibikaji, huduma bora na imani kubwa baina ya viongozi na wananchi. Wananchi wanawajibika kutekeleza wajibu wao na viongozi wao wa taasisi na ngazi mbalimbali wanawajibika kutimiza wajibu wao kwa manufaa na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mfano hai ni serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika kipindi chake tumeshuhudia kiwango kikubwa cha utawala bora. Wote ni mashahidi. Nikitaja kwa uchache masuala kadhaa ambayo ameyafanya katika kutekeleza swala la utawala bora. La kwanza ni kurejesha nidhamu serikalini katika utumishi wa umma na utoaji wa huduma. Wote mnafahamu huko nyuma hali ilivyokuwa. Ulikuwa unaweza ukaenda hospitalini ukashinda siku nzima usipewe huduma, umeenda ofisini umekaa muda mrefu usipewe huduma, umepeleka maombi yako usijibiwe. Lakini sasa hivi mambo yanakwenda kwa wazi. Nimefuatilia hata zoezi la vijana wetu kuomba kujiunga na vyuo vikuu waliomaliza juzi form 6. Sasa hizi anajaza kwenye mtandao, anajaza chuo cha kwanza na fani anayoitaka, chuo cha pili na fani anayoitaka, ya kwanza, ya pili, alafu inajulikana mpaka tarehe ni lini TCU watatoa nini matokeo. Wakishatoa wameainisha hata utaratibu wa kwamba aliyepata mara mbili anatakiwa kane chaguo jingine unaoona kwamba yeye halipenda achukue moja ili kutoa nafasi kwa wengine. Kwa hiyo uwazi umeongezeka sana katika awamu hii ya tano. Lakini ameongeza mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi na ubadhirifu. Mtakumbuka imeanzishwa mpaka mahakama ya mafisadi. Lakini kwa sababu ya utawala bora kumekuwa na ameongeza usimamizi wa rasilimali za nchi kama madini yetu, mali asili mbalimbali. Matokeo yake mapato yanayotokana na madini yameongezeka kutoka bilioni 168 mwaka 2015 hadi kufikia bilioni 528 mwaka huu wa 2020. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo penye utawala bora ndio tunategemea tutapata maendeleo, kwa sababu ardhi ipo, watu wapo, lakini hivi viwili hivi vinategemea sana siasa safi na utawala bora au uongozi utakaokuwa bora.
Mimi ningependa kuwaomba sana sana mnapofanya mkutano wenu huu mkubwa wa mwaka, ambao pia mnatathmini mambo mengi makubwa mliofanya, mafanikio pia na maanguko machache, nipende kuwaomba kwa namna ya pekee sana muendelee kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali na kanisa tunafanya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nikupongeze kwa kudumisha amani katika mkoa wetu wa Dodoma. Nafikiri katika mikoa iliyotulia au majiji yaliyotulia, jiji letu limetulia. Kuna utulivu, kuna usalama na hata unahimiza maendeleo ya Wanadodoma. Lakini baada ya hapo, naomba tena, kwa sababu tumefanya uchaguzi hivi karibuni, naomba nikupongeze wewe kwa niaba ya serikali ya Tanzania kwa ushindi mkubwa sana ambao ameupata rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ni rais wetu na ameshinda kwa kishindo. Kwa kweli hatuna budi
Nchi yetu.